Shughuli ya Aziz Ki ya kumwoa Hamisa Mobetto unaweza kusema imefana sana baada ya kijana huyo na mchezaji kutokea klabu ya Yanga kuweza kukamilisha kwa 100% vile vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika, ambapo Aziz Ki tarehe 15 Februari aliweza kutoa mali yake ambayo iliweza kufana sana ikiwa imesindikizwa na mastaa kibao kutokea hapa Bongo wakiwemo wachezaji wenzake, lakini Nikala ambaye ilikuwa ni ndoa yake tarehe 16 Februari ambapo nayo iliweza kufana sana, lakini wengi wakiwa wanasubiria sherehe ambayo itafanyika tarehe 19. Basi Aziz Ki ameweza kuonyesha mfano wa kuigwa kwa vijana wengi wanaofanya kazi ya kucheza mpira kama alivyo yeye na wageni kutokea nchi tofauti tofauti ambao wapo hapa Tanzania, kwa kuwa ameonyesha mfano wa kuigwa kabisa kwamba kumbe kila kitu kinawezekana baada ya Aziz Ki kutoka kwa Burkina Faso mpaka kuja kumuoa mrembo kutokea hapa Tanzania, Hamisa Mobetto, ambao kwa sasa ni mke na mme, ni mke na mme baada ya kuweza kukamilisha taratibu zote za mahali, lakini baada ya kufanya na ndoa, huku wengi wakiwa wanatoa maoni tofauti tofauti kutokana na kitendo alichokifanya Aziz Ki. Basi unaweza kujifunza kitu kwamba wengi wanatamani na wengi wamefurahishwa sana na kitu ambacho amekifanya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, ambapo katika sherehe hiyo ya kutoa mahali Aziz Ki alionekana akiwa anafurahi na wachezaji wenzake, huku akiwapa maoni na ushauri wachezaji wenzake akiwemo Aucho, ambapo aliwapa maoni hayo na ushauri ili nao waweze kufuata nyayo zake ambazo amezifanya yeye. Aziz Ki anakuwa ni Mtanzania, anakuwa ni mchezaji wa nje wa kwanza wa Tanzania hapa kuweza kufanya jambo ambalo amelifanya ambalo limefana sana na wengi kuonesha kuvutiwa na vile ambavyo alifanya, kwa kuwa mastaa wengi walionyesha kufurahishwa, huku wengi wakiwa wanamuunga mkono tofauti na wengi ambao walitegemea pengine angeweza kuungwa mkono na wachezaji pekee wa Yanga, lakini ikawa tofauti, ameungwa mkono na mastaa tofauti tofauti wakiwemo wa muziki, lakini na watu mashuhuri akiwemo Haji Sunday Manara katika shughuli hiyo ambayo iliweza kufana sana wakati huo. Kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha wengi ni ile utaratibu wa upokeaji wa pete ambaye ilikuja kwa njia ya drone.